Ukiwa na Yesu.
Bwana nakuomba hizo nguvu zako, Bwana nakuomba hizo nguvu zako.
Shika hiyo mateka, leta hapa. I break every bondage. I break every power. Isaiah 14 and verse 24. The Lord of hosts has sworn, saying, surely as I have thought, so shall it come to pass. And as I have purposed, so shall it stand. As I have thought, so shall it come to pass. As I have purposed, so shall it stand. Tunaongea habari za kuja kwake Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sema nakataa kupotea. Mi niko na Yesu. Sema nakataa kupotoshwa. Mi niko na Yesu. Nakataa kushindwa. Mi niko na Yesu. Kuja kwake Yesu Kristo, amekuja kutuinua, kututoa maisha ya kawaida, atufanye maisha yasiyo ya kawaida. I know the thoughts that I have for you. They are for good and not for evil. A future that is expected. Kuanzia leo, hii season inakuondolea maisha ya kubahatisha. Inakuletea permanent life. Utaongea kitu na kitatendeka. Utaanzisha kitu na utakamilisha. As I have purposed, that which you purpose, it will stand. Wacha na hawa wachawi na warogi wanarogaroga watu. Ati unaanzisha biashara, mtu anaiangalia hivi, anaiharibu. As I have purposed, that thing will stand. Kwa nini? Tunayezungumza habari zake Yesu Kristo, akishaanzisha kazi nzuri ndani yako, anaikamilisha. Wale wanakuja kuhijack, wale wanakuja kudivert, hawana nafasi katika maisha yako. Waharibifu hamuna nafasi. Wale wa kuharibu nafasi haiko. Baba amekusudia, na hiyo amekusudia ndiyo itakayotendeka. Waroge wasiroge, ameanzisha atakamilisha. Amepanda tutavuna, amejenga itakamilika. Waangalie kwa macho mbaya au kwa macho mazuri, ameanzisha, ameanzisha. Mpe mtu haya pale, mwambie imekwisha kuanzishwa. Baraka imeanzishwa, baraka imeanzishwa, imekwisha kuanzishwa, baraka imeanzishwa. Wenye kulaani pole sana, I'm already connected. Hallelujah. We are already connected. Too late. Too late. Mimi najua wamekusumbua miaka mingi. Ninajua wamekusumbua na wamekutesa miaka mingi. But too late. Ya kale yamekwisha. Siku ile ulipokea Yesu ndio ulihamishwa, ukatoka kuwa mtu wa kushindwa, ukafanyika mtu wa kushinda. Sisi hatujui kushindwa ni kusemaje. Yeye aliyeshinda kifo na mauti anasema nimekwisha kumnyang'anya zile funguo za uzima na za mauti, na ninarudi kwa Baba nikiachia kina Pastor Muturi na nani mwingine na nani mwingine, akisema nimewapatia uwezo na mamlaka juu ya nguvu zote za yule adui, na hakuna kitu hata kimoja kitakacho kuwa cha kuwadhuru. Kuanzia leo, huyu Yesu akiwa ndani, pata amani, pata amani, pata amani, pata amani, pata favor. Your appointed time for favor has come. Yesu alipozaliwa, my God, Yesu alipozaliwa kulitokea watu wale wa nyota, wakatoka kule walitoka. Sisi hatujui ni kina nani. Kutoka leo hatutataka kujua ni nani au ni nani, tutakopokea baraka.
Sema new connection. New connection. Wakaja wanaume wamebeba dhahabu. Dhahabu na manemane na manukato. Mambo ya kunukanuka kwisha. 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 Wakaja wakaingia kwa nyumba ya Herode. Unajua kuna mtu anaitanishwa na wewe, au mtu anafanana na wewe, au mtu wa kwenyu amekuwa akiotea baraka zako. Enough is enough. Hebu nyosha mkono sema baraka yangu popote iliingia wrong address, leo na kuongelesha, toka nje. Niko hapa Thika, niko hapa Thika. Wakaingia wakaenda kwa Herode. Sema Herode, O king, we have come to visit you. We have brought this. Wakaangalia namna hii, kikitu kikawaingia tu, wakaona they are in the wrong place. Wakatoka. Walipotoka, ujue wakienda kuna nyota ilikuwa inawaongoza. Are we together? Walipoingia kwa Herode, ile nyota ikawaacha. Haikuingia huko. God will never partner with your enemy. I'm telling you, God will never partner with your enemy. Na mtu yeyote atachukua mtu ambaye amekuwa wa kukusupport. Mtu yeyote ambaye alifunga mfereji wako akapeleka kwa jirani. Nyosha mkono wako sema my star, my star, my star. Shh. Ilete kwa anga yako. You are created for God's glory. Wale mamajusi wakatoka, wakaangalia Herode. And imagine, sio kama una imagine, Herode amevaa kofia ya kifalme, amevaa mavazi ya kifalme, lakini hawa mamajusi hawakumpea zawadi, hawakumpea dhahabu. Mkono wako hautafunguliwa kabla haijafika kwako. Inua mikono yako sema my blessings, you shall never be unpacked until you come into my hands in the name of Jesus. Wakatoka kwa Herode wakaja mpaka Bethlehem, wakakuta kitoto kimezaliwa, wakapatia mama na baba yake. Mama akaweka. Kutoka leo watoto wako hawatakuwa fake. Watoto wako watakuwa mastaa. Watakuwa mastaa. Mastaa. Hallelujah. I know what I'm talking about. Season is changing. Watu hawa, Mungu akasikia kubadilisha season. Change, somebody say change. That's why usikose tarehe 31 is a night of change. Geukia mtu mwambie kesha ya mwaka huu tunaporuka mwaka is a night of change. It's a night of change. Vile utaingia mlango ile sivyo utakavyotoka in the mighty name of Jesus. Hiyo kalenda ikichange to 2018 to 2019, kuna mbegu nitapanda kwako itabadilisha maisha yako. Inua mikono yako sema change, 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 change. Come to me. I connect to you. I receive you in Jesus' mighty name. Patie Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mungu akataka kuleta mabadiliko Israeli. Change. Akasema huyu mtu amekaa hapa anacheza na mimi sana sana. Akamuita Samueli akamwambia enda kwa Jese, utapata kijana mmoja hapo ambaye ana moyo wa kunipenda. Go and anoint him to be king. Samueli akachukua pembe ya mafuta akaenda mpaka kwa Yese. Somebody say change. Daudi alikuwa hajui kama kuna pakano mafuta, but God had ordained change. Akiwa amekaa nyumbani, Yese akaona Samueli anakuja na pembe ya mafuta. Haya, wacha siku hizi watu wanazoea wahubiri mpaka wanamwambia pasi gota. Akaona mhubiri akaanza kurudi nyuma. Zamani ungeona pastor kwako, wacha hawa siku hizi wanasema pasi unakaa mlini home. Oh, mimi kwako. Ungeona mhubiri amekuja kwako namna hii, ni kutetemeka. Akamuuliza, umekuja kwa amani ama umekuja kwa ubaya? Oi, mtumishi wako sijui kama nimekosea, sijui kama nimepotea. Mungu anasemaje kuhusu maisha yangu? Akiwa anarudi hivi akamwambia, tulia, nimekuja kwa amani. Nimekuja kwa amani maana Mungu amenituma niweze kufanya ibada hapa. Na unajua Sauli alikuwa anaua mpaka watumishi wa Mungu. Ilibidi, lakini sikudanganya, alisema anaenda kufanya ibada. Akamwambia Mungu amenituma hapa nifanye nini? Wakaja vijana. Akamwambia niletee vijana wako. Wakaleta vijana wenye miraba minne. Wakaleta firstborn. Wakaleta vijana waliofuata, wakaletwa pale. Naongea habari za kupokea mafuta ya Yesu. Kumpokea Yesu ndani ya maisha yako is to make you unique, distinct, different, special from the other people. Wakaletwa kina Eliabu. Mungu akamwambia Samueli, roho yangu haiko kwa huyo. Wakaleta Shama, akasema hayuko kwa huyo. Wakaletwa watoto wote sita. Akamwambia ngoja kwanza, hauna mtoto mwingine? Maana hapa hao wote umeleta, sioni mmoja ambaye mafuta haya ni yake. Naongea habari securing your destiny. Baraka yako haitachukuliwa na mtu mwingine. Baraka yako haitachukuliwa na mtu mwingine. Alichoanzisha Yesu maishani mwako lazima itakamilika. Ninajua umetesa roho yako miaka mingi, najua umekuwa na madeni miaka mingi. Sikia hii, Yesu alifanyika maskini ili upate kuwa tajiri. You are rich. Na utalipwa kitu na kingine. Haijalishi ni muda gani umeteseka, utalipwa kitu na kingine. Akaulizwa, hauna mtoto mwingine? Akasema kuna kamoja kanachunga kondoo. Your physical attributes might not be appealing. Labda wewe ni nyeusi kama mimi, it's all right. Lakini mafuta ikija, Mungu atakuletea hao nyeupe nyeupe. Oh, anaitwa Mungu, anaitwa Jehova. Atakutoa kwa takataka. Mahali watu wamekusahau, mahali watu wamekutupanisha, atafungua mlango. Akaenda kutafutwa kwa sababu season yake ya kukumbukwa ilikuwa imefika. Haijalishi umewekwa wapi, haijalishi ulihijackiwa ukafichwa wapi, haijalishi ulitolewa ukadimotiwa ukawekwa wapi. When your season of favor has come, utatolewa kule uletwe mbele zao, na hautaandaliwa meza ukiwa mbali na wao, utaandaliwa meza ukiwa mbele yao. Kakaletwa ka kijana kananuka mbuzi, kananuka kondoo, lakini mafuta haijali, mafuta haijali. Kakatolewa huko, kaambiwa Daudi kuja hapa. Ni nini baba? Kumetumano wokiruo. Lakini kafikiri labda ni machapo na manyama nyama. Kaambiwa it's not about chapo, it's not about nyama nyama. Christmas hii niko na habari njema, sio habari za kula tu na kunywa. Jesus is the power of God. When the power comes in your life, it brings change. Si habari ya kula na kunywa. Ninajua mtasafiri. Thank you for wherever you go. Pelekea wazazi zawadi. Thank God for that. But season of Christmas, it is more than eating.
It's more than drinking. It's not about family meeting. It is more than family meeting. It is about receiving power from on high. It's about receiving change. It's about receiving power. It is about receiving victory. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulileta mabadiliko. Kukatolewa kutegemea nguvu za wanadamu. Tunategemea nguvu za Roho. Not by mighty, not by power, but by my spirit. You are going to make it whether they like it or not. You are breaking through. You are being lifted. You are being restored. Tuliomba hapa Alhamisi. Wewe uko na dawa ya kujiua nyumbani. Unataka kujiua, come here. Hujaokoka. Kuja hapa nikuombee. Ni wewe unataka kujiua. Ulikuwa unataka kujiua na nini?
Na kamba au kisu.
Yes. That's the spirit of death.
Nilikuwa nimekunywa madawa yenye nilikuwa nimepewa na hospitali yote.
Sasa ulikuwa umetaka kufanya nini?
Nilikuwa nataka
Lini? Ulikuwa umepanga lini? Ulikuwa umepanga lini?
ni kama 2 weeks ago nilikuwa nimechukua kisu, nilikuwa nataka kujidunga.
Ulikuwa umeshachukua tayari. You see, it's a spirit. Ni roho inakuja kama mawazo. Ni spirit. Ni roho ikiingia tu, unless kukuje mtu mwenye mamlaka juu yako aitoe, one day nakuhakikishia utajiua. Changanyikiwa vile ulichanganya yeye na wewe changanyikiwa. Changanyikiwa, chukua kisu, chukua kisu. Beba hiyo kisu, chukua kisu, leta kisu, leta kisu, leta, look at this. Look at this. Leta hiyo kisu hapa. Leta hapa kisu, leta hapa. Leta hapa. Fire baba, tumia moto, tumia moto, tumia moto, tumia moto. Fire! Fire! Fire over! Fire over! Fire over! Beba hiyo majeneza, beba hiyo majeneza. Haya, funika hiyo kaburi, funika kaburi hiyo ulikuwa umechimba. Funika, funika mwenyewe, funika mwenyewe. Funika hiyo makaburi yote. Funika yote, hawataua, hautazika, hawatazika mwaka huu. In the name of Jesus. 1, 2, 3, go. Never come back again. My God, look at this. Shida yako ilikuwa nini, Jerry?
Mimi nilianzia hivi, kwangu kulikunja kijana wa sistangu alikuwa ameingia kwa Illuminati. Sasa akaniambia ati bwanangu aliuzwa kitambo na alikuwa anataka kuuawa. Mimi nikaignore tu, nikasema huyu mtu ni kama amevuta bangi. Lakini bwanangu alikuwa anakunja tu kama kawaida, ananiletea kila kitu. Saa ndio maana niliignore hivyo. Nikakaa hivyo. Saa nilikuwa nikaona tunaenda tu chini chini chini. Mimi nikaambia watoto wangu tuwe tunaomba kila wakati. Tukaomba. Kijana alitoka kwangu mwezi wa 3 akaenda. Naye bwanangu alitoka huko, ndio alifunguka macho akaona kwenye alikuwa kwa miaka 5.
Alikuwa wapi?
Alikuwa kwa bibi mwingine, lakini alikuwa huyo kijana alikuwa ananiambia kuna vile mashetani huwa wanajuana. Saa vile huyo kijana alikuwa anataka kutoka juu, alikuwa na pressure juu, unaona walikuwa wanataka kuua bwanangu. Hiyo alikuwa nikubali tu, alikuwa ameniambia nikubali tu bwanangu aende juu, yeye ni enemy yangu. Nikamwambia hapana, nikakataa. Kukataa ndio mwezi akanini, akaendelea tu hivyo kuniambia hivyo, mimi nikakataa kabisa. Ndio akaenda shule.
Sasa mtoto wa sister yako ndiye anakuambia hiyo maneno.
Ndio
Anakuambia uachilie bwana yako aende.
akufe na mimi nitajirike. Mimi nikamwambia hapana, nikakataa. Ndio siku moja alienda shule, akanini, akaendea watoto. Mimi niko na watoto 4, wenye wako shule ni 3, akawaendea shule. Walimu ndio walikataza waende. Akaniambia kama kuna mtu nimeruhusu aendee watoto, na alikuwa na kisu. Nikamwambia hapana, na asiwaruhusie waende. Huyo kijana ndio alienda.
Sasa wewe ulikuwa unataka kujiua kwa nini?
Mimi ni vile tu nimesumbuka, kila kitu naambiwa tu ni mimi. Kitu kikitendeka ni mimi.
Kama nini? Kwenyu?
Huko nimeolewa, kitu yote saa hiyo vile kulitendeka mimi inasemekana tu ni mimi. Mimi nimeteseka, kuteseka tu kabisa kabisa.
Sasa hiyo kisu ulikuwa unataka kujiua nayo iko wapi?
Iko huku, iko kule.
Nyumbani? Kwa nyumba yako?
Iko huku Kiganjo.
Ulikuwa umesema utajiua. Na watoto uachie nani?
Hata wao nilikuwa ninasema nitawapatia dawa tukufe sisi wote.
Ulikuwa umeamua
Nilikuwa nimeamua, bwanangu ndiye alininyang'anya.
kisu. Na unaona ni roho kama zile zingine tu. Ni spirit. Unaona iambie nipatie hiyo kisu. Si unaona imepeana? Ni spirit, and you can command it to release what it's doing and stop what it's doing in her life. How do you feel now?
Nasikia vizuri, pia iko mzito, nasikia kama kitu kinasimama tu hivyo.
Kichwa ulikuwa unasikia ni mzito. Nini kama nywele zimesimama?
Lakini saa hii nasikia
Sasa hii unasikia hiyo, patia Yesu sadaka nzuri ya makofi. Tangu Alhamisi umelalaje?
nimelala poa, niko na amani juu nimehisi kulia kulia kila siku, uoga, hata singeweza kusimama hapa niseme kitu, hata kitu yeyote.
Uchungu kwa moyo.
Chungu tu.
Ulitamani kujiua. Bwana yako alikuwa anajua hiyo? Alijua?
Hata ni yeye alininyang'anya kisu.
Kuja hapa. Habari yako? Unaitwa nani?
Sasa Mjojo.
Eh?
Jonjo.
What was the problem?
Alikuwa anasema anasikia kwa kichwa yake, anasikia vibaya, anasikia akili zake zinaenda mbio sana. Na kusikia ati hana raha, hana furaha.
Anasikia kujiua. Sasa ukamnyang'anya kisu. Sasa tangu Alhamisi, have you noted change in her life?
Nasikia hata nikipigia simu akiwa nyumbani, ananiambia ako na furaha, analala mzuri.
Ako sawa sasa. Hiyo shida imekwisha na hata jiua, utaishi uone watoto wa watoto wa watoto wako. You are under arrest. Mnaweka maji kwa moyo kwa namna gani? How do you do it? Do it here now. Do it here. Do it here. Beba, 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 haraka. Beba, fungua moyo. Fungua moyo na utoboe hiyo maji. Fungua. Look at this. Fungua. Fungua. Mnaweka moyo maji kwa moyo namna gani? How do you do it? Beba na utoe hiyo maji kwa miguu. Toa. Toa yote. Mwambie toa. Mwambie toa. Toa. Mwambie toa. Toa. Nataka hii maji yote itoke. Hii yote toa, toa. Fungua figo, fungua moyo, fungua figo, moyo. Fungua hiyo miguu. Fungua maji, fungua maji, fungua, toa yote, vomit out. Vomit out. Vomit out. Vomit out. Quickly. Quickly. Haraka. Harakisha, harakisha kabisa. Toa hiyo system. Toa hiyo system. Toa. Bomoa yote kabisa. Look at this. Toa yote kabisa, bomoa yote. Bomoa yote kabisa. Bomoa. Bomoa yote kabisa. Yote, yote kabisa. Hiyo program yote bomoa. Bomoa, bomoa yote kabisa. Bomoa. Bomoa yote. Bomoa yote kabisa. Vomit out. Tupa nje. Tupa nje. Vomit out. Tupa yote yote. Tupa yote nje. In the name of Jesus. Mnaona barabara? Mnaona barabara? Hii si makao yenyu. Hii ni hekalo ya Roho Mtakatifu. Mnaona barabara? Mnaona barabara? Okay. 1, 2, go! Never come back again. I set this man free in Jesus' name. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Nelson Shaban ama Wawire.
Shaban Wawire.
Yeah.
Kutoka wapi?
Kutoka Kakamega.
Aha.
Yeah.
Shida yako ilikuwa nini?
Sasa hii shida ilikuwa inafika tumbo inafura na sijakula kitu.
Aha.
Nikiapa ni nikule kitu nimeharibu kila kitu.
Iki happen ukule kitu, unaharibu kila kitu.
Sasa nimeharibu kila kitu kabisa.
Sasa umeishije bila kula?
Sasa nikaenda hospitali, nikapima H.
Aha.
pylori, amiba, vitu mingi, nikapewa dawa.
Aha. Aha. Aha.
Nikikunywa dawa sioni kitu yote ikifanyika. All of a sudden miguu ikaanza kufura.
Aha. Let me see.
Nikaenda.
Oh. Look at this.
Hata saa imekuwa nyepesi.
Eh?
Saa hii nasikia hata iko nyepesi.
Imekuwa nyepesi. Patia Yesu makofi mazuri.
Saa ikifika usiku mimi kulala kwa kitanda ni balaa.
What happens?
Nikilala nikijaribu nilale hivi kuna kitu inakuja inakaa hapa. Nikijaribu kusunguka Najikuta nimeamuka. Sasa yani sitaki nikae mahali kuna kama kuna comfort hivi. Nataka nikae mahali flat hivi. Kienda kukaa chini, hata mpaka saa nyingine naenda sitting nasema, ah, wacha nilale hapa.
Sitting room.
Yeah.
Inakutoa bedroom.
Inanitoa.
Sitting room.
Nikifika pale sitting room nakaa kwanza kwa kiti, nipembeleze ka usingizi kama kakikuja, nijitandika hapo chini.
Oh. Oh.
Nikienda hapo chini inakataa. Nashinda nikizunguka kwa nyumba tu usiku mzima.
Usiku mzima.
Saa hii
Hebu tembea tembea hapa. Just walk around. Oh my God. Tembea tembea. Unasikiaje sasa? Iko light.
iko light.
Ile ilikuwa imefunga maisha yake imeondoka. Now is free. Unaweza ukaruka. Hebu ruka ruka nione. My God, my God. Hey, hata mazoezi iko. My God. Ruka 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 ruka. Hapo. Twende. Twende. Hapo. Haya. Twende. Hapo. Cheza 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 cheza. Twende. Hapo cheza. Haya. Wapi vigelegele vigelegele kwa Yesu jamani. Hey. Kwani unamjua? Unamjua huyu?
Huyu ndiye mume wangu.
Haya. My God. Huyu ni mume wako.
Ni mume wangu.
Same house.
Imekuwa shida, ilianza September. Mi kutoka September sijai October.
September, October. Those are 2 months.
2 months sijaipata amani kwa hiyo nyumba. Hata this week sijaingia mahali naendanga kibarua.
Kwa nini?
Kutoka Monday tumekuwa tukizunguka tuende hosi. Sasa kufikia jana tunazunguka tu, mara tunapelekwa, tunaambiwa tuende medical, watu wa medical wanasema hapana, tutasaidika huko, tunarudi tunaingia Sinai juu tunatumia kadi yenye NHIF. Wanasema hapa usaidizi wenu haiko hapa, endeni sijui town, tukaenda town. Sasa ilifika jana mimi nikaona nimefika mwisho juu leo ilikuwa inafaa tulale Kenyatta.
Oh. Yeah. Leo alikuwa alale Kenyatta.
Leo hii ilikuwa lale Kenyatta jana ama tuamkie mapema sana.
Oh, mpatie Yesu makofi mazuri. My God. Oh. So
Hata hizo picha tuko nazo pale.
mko na picha? Let me see those pictures.
Saa kifua nikaambiwa iko na maji mingi.
Kifua E.
Iko na maji mingi. Hii ya
Kifua iko na maji mingi.
Alafu sasa kuna ingine nikaambiwa liver iko na kitu kama fatty, yani mafuta mafuta.
Mafuta mafuta. Okay. Hiyo ni scan.
Hiyo ni scan.
Okay. So ni x-ray na scan.
Yeah. Sasa wakati tulitoka kwenye tulikuwa tumetuma medical, kaambiwa turudishe result. Sasa ilikuwa usiku, yule daktari alinituma au kuwa alikuwa amebadilisha.
How do you feel now?
Sasa hii hata ninaona nikipata kama mattress tu mahali.
Usingizi tayari imeanza kuingia kabisa, unasikia kulala.
Inakuja kabisa. Yeah.
Unaona kile kilikuwa kinafunga usingizi kimeondoka. Sasa kikiondoka lazima usingizi ikuje. Na kukula. Na nataka uende pale. Mara ya mwisho ulikula ukasikia umeshiba lini?
So kuanzia nini August kurudi nyuma.
August kurudi nyuma.
Yeah.
Kwa hivyo September, October hujakula ukasikia. Kwa hivyo ukikula leo ni muujiza.
Sijasikia hata kama nakula kabisa.
Jamani, tupatie Yesu makofi mazuri.
Crossover. Crossover. The date is 31st of December. All the roads are heading to one place. Nenotheka. We're hosting a breathtaking Kesha.
Ya. Hebu